Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia matatizo ya meno. Na kama kawaida ya jukwaa, tunakuwa tunakwenda mashinani kuweza kusikia wanahabari wetu wametuandalia nini kwa hivi sasa. Moja kwa moja tunakwenda hadi Samburu kuweza kujua ni kipi ambacho Boniface Barasa ametuandalia kinachoambatana na mada yetu ya leo. Kwako Barasa.
Mwanahamisi Amadi, tunapozamia mdahalo mzima wa matatizo ya meno, swala zima la meno kuwa na rangi yenye udhurungi ni swala ambalo limesalia kama msumari moto kwenye kidonda kuathiri wafugaji kwa pakubwa, na wengi wanajiuliza ni kwa nini wameathirika sana na swala hili zima. Tunaye mmojawapo wa waathirika ambaye amejipata katika hali hiyo. Uligundua lini kwamba meno yako ni yenye rangi ya udhurungi, na pengine kwa muda huu wote umeweza kubaini sababu ni nini ambayo imesababisha wewe kuwa na meno ya udhurungi?
Kwetu maji ni ya chumvi, na wale watoto walizaliwa Kisima kutoka 1978 hadi 1984. Sisi tulijipata tu tuko na shida ya meno. Meno ni brown, zingine ni black, zinatoboka, tumetolewa, wengi tumetolewa sana. Na wengine wakati walipata pesa waliweka, wengine waliosha, na wale bado hawajapata pesa bado ni brown, bado zinasumbua, zinauma. Na hiyo maji ndio ilichangia sana huko kwetu.
Unaposema maji ndio yamechangia, imekuathiri wewe, pengine watoto wako na watoto wanaozaliwa sasa katika eneo hilo la Kisima, je, bado wanaathirika na tatizo hili?
Ndio imeniathiri mimi, nimetoa karibu meno tuseme 12. Nimetolewa hizo meno, zingine nimejazajazwa, na imeniathiri mimi na bado pia inaathiri wengine, hata bado watoto hata sasa bado wanang'olewa tu meno. Kwa hivyo imeathiri.
Kwa kuwa umeathirika na hiyo shida, unaweza ukasema nini ili watoto wanaozaliwa sasa pale Kisima waweze kusaidika wasiathirike na hili tatizo? Pafanyike nini ili kuona watoto hao wanaozaliwa na vizazi vinavyokuja baada ya ninyi wanakuwa salama?
Ningeomba tu idara ya afya iangalie vile itasaidia watu, kwa sababu shida ya meno imekuwa mingi sana na hatujui sababu sana. Labda madaktari wetu watusaidie, watueleze ni kwa nini na wasaidie wananchi.
Asante. Wacha tuseme na mtaalamu wa meno kisha tuhitimishe. Ndugu yangu, unapomsikiza huyu mwathiriwa anasema kwamba alijipata katika hali hiyo hususan kutokana na maji ambayo wanatumia pale Kisima, na ni tatizo ambalo linazidi kuathiri. Pengine panapaswa kufanyika nini ili kuepuka hali hiyo, na hususan kando na maji, nini ingine inachangia hali hiyo?
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanachangia tatizo la meno kuweza kubadili rangi, haswa tukizingatia pakubwa katika jamii hizi za ufugaji. Utapata kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanavuta sigara, wengine wanatumia tumbaku. Kwa hivyo unapotumia vitu kama hivyo utapata kwamba vitabadili rangi ya meno yako. Vile vile kuna ukosefu wa hygiene. Katika lugha ya Kiswahili tunaita kwamba ukosefu wa usafi wa meno. Yaani utapata kwamba wananchi wanakosa kuzingatia usafi, maana kama mwananchi, kama Mkenya, unapopata chakula unaruhusiwa angalau kiafya, unahakikisha kwamba unasugua meno ama unasafisha meno baada ya kila chakula.
Mwanahamisi Amadi, wamesema siku zote kwamba ngoma ikichezwa sana upasuka kiwambo. Ni kukupa tu mukhtasari wa kuchorea taswira kwa nini wafugaji katika maeneo haya wameathirika zaidi, hususan katika eneo la Kisima. Kwa sasa niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana Barasa. Amezungumzia tatizo ambalo linaathiri wengi tu na ni tatizo ambalo limekuwa likileta matatizo mengi haswa kwa jinsia ya kike. Maanake watoto wasichana wakiinukia na wakajipata katika tatizo hili, katika hali hiyo inakuwa ni kitu ambacho hakiridhishi. Pengine daktari, ungelizungumzia vipi swala hilo?
Ili kwanza mi huwa naliita janga la fluorosis, sababu hata mahali nafanya kazi Utawala, Gego ya Utawala, kuna population kubwa sana ambayo imeathirika sehemu za huko Ruai, that general area. Ukiangalia sehemu za hata Syokimau, Kajiado huku Kitengela. So basically inasababishwa na hiyo level ya fluoride kwa maji.
And in a worse term inaitwa fluoride toxicity. So tuna consume excessive fluoride in our water. Alafu kama sasa hii picha inaonyesha vizuri sana. Hiyo fluoride, we get it from anything tuna ingest. So kama ni maji ya kunywa ama hayo maji yakitumika kupika. Okay? Watoto wadogo pia wanapenda kukula ile toothpaste. Aya, fluorosis actually inaoccur between 0 to about 8 to 10 years. Sababu hiyo ndio ile period ambayo meno inatengezwa kwa mwili. Meno huanza kutengezwa tumboni, mama mwanamke akiwa mjamzito, milk teeth inaanza kutengenea. Ndio maana akizaliwa sana sana utapata baada ya miezi 4, sometimes to a whole year, ndio meno yanaanza kuota. Okay? So during formation of the teeth, hapo ndio the critical time ya kuavoid hiyo high fluoride in water.
Sasa ngoja nikuulize daktari, ukituambia kwamba hiyo fluoride ndio inakuwa nyingi kwa maji, ni kwamba yale maji yenyewe yanavyochipuka kutoka chini ya ardhi yako na hiyo fluoride, ama ni wachimba visima wanaitia?
Yes. Fluoride iko kwa hizi rocks zetu. It's there in the rocks. So na sisi maji tunapata ni hayo ya borehole. Sawa. So ukishachimba kisima, sasa utapata kuna area zingine maybe hakujai chimbwa kisima for long ama imeanza kuchimbwa juzi, so the concentration is even much much higher. Okay. Sasa that case, unaona wakati jino linatengenezwa, si jino kawaida tunajua lina calcium. So during formation uki-ingest fluoride, fluoride itakuwa preferred. It's like easier for the tooth kutumia fluoride than calcium. So ina replace calcium kwa meno yako. Now ideally hata ukiangalia toothpaste zina fluoride because it is good. So fluoride inasaidia ku strengthen meno. But again, too much of anything ni poisonous. So is fluoride. Ikifika kiwango fulani tunaanza kuona zile effects. And by the way, fluoride inaingia both in the bones and teeth and cartilage, hizo hard, hard tissues. You know, where calcium is, inaenda ina replace. So critically tunafaa kuavoid at that point. The problem ni ati it's very expensive. Ukifikiria ati mimi sasa niende ninunue maji fresh ya kupika, ya kunywa, kupiga mswaki, most of the common folk hawawezi afford.
Ya kupiga mswaki.
And na hapo ndio kuna the biggest challenge. Na ndio umesikia nimeona huyo mwathiriwa akisema tunaomba idara ya afya, because at this juncture now inabidi labda something bigger than us yenye inaweza kusaidia ku maybe reduce your level ya toxicity in this water.
Sasa maji yale ambayo yametoka moja kwa moja kwenye kisima yanakuja katika nyumba. Wewe ambaye unayatumia pale nyumbani, pengine unaweza kufanya nini kuweza kupunguza kile kiwango cha hiyo fluoride ambayo inaathiri? Umesema sana sana ni hayo meno, kumaanisha kama ni mifupa, watu wazima meno hayaharibiki, lakini mifupa yatakuwa yanaharibika.
Sasa bado ni during formation. So it's still during formation kwa watoto.
Oh, kwa watoto.
So kama saizi mimi nikitumia maji yako na hiyo haitabadilisha rangi ya meno yangu. Lakini ule wakati ilikuwa inatengenea alafu ika replace calcium, that is when ina affect. Na ndio maana utapata mtoto ana meno meupe miaka 3 4, lakini akifika miaka 6 lile jino la kwanza permanent likija hivi inakuja na rangi tofauti. Sababu huo muda wote meno sana sana ukiona jino limeota lilianza root formation 3 years ago. So chances are when you are like 3 years meno imeanza, hiyo crown imeanza kutengenezwa, iko kwa mfupa. So all this time for 3 years ni kama iko kwa incubator ina accumulate fluoride. Alafu sasa hii ni za mbele. Kumbuka you have sasa premolars up. So they get it for a longer time. So by the time meno inamea utaona fluorosis ni worse Huku katikati, huku mbele inakuja kama imereduce. Okay? So basically hivyo ndo tunafaa kufanya. Sasa kwa nyumba, to avoid, nimeona there are solutions, kuna watu wanapeana solutions. There are some gadgets you can weka beneath the kitchen sink inafanya, I think it's reverse osmosis. So ina purify hiyo maji. That's the only way nimeona so far that we can use. Otherwise ni kuenda tu pale kwa sijui nani water, you buy fresh water and then use that for cooking, especially watoto.
Okay. Sawa sawa. Kabla niendelee na swali hili lingine, naarifiwa kuna Alfred kutoka Kayole anataka kuongea nasi. Halo?
Halo?
Naam.
Mimi naitwa Alfred.
Karibu.
Kuna kitu inanisumbua meno sana, imenisumbua kwa muda. Meno yangu mbili za mbele zinatingika tingika na damu zake ni kama kuna vitu zimefurafura, so imenisumbua kwa muda sasa, sijui nitoe, sijui nifanye nini.
Okay. Una miaka mingapi pengine?
Niko na 47.
27.
47.
37.
44, 47.
47. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Haya, daktari amekusikia, atakushauri hapa eh?
Okay, asante.
Haya, asante sana. Kabla umjibu yeye naomba tumalize na hili swala la hatutamaliza lakini tuliendeleze kidogo alafu tutakuwa tunaendelea kumjibu Alfred swali lake. Kuna yule mama kule Samburu alisema kwamba kuna wengine wamekwenda wakatolewa meno, wengine wamekwenda wakaoshwa meno, unaona, wengine meno yao yameharibika. Ni kwa sababu ya nini hiyo fluorosis? Sasa hapa kuna mtu anauliza, je, mnaweza kuosha meno ikarudi rangi yake ya kawaida? Inamaanisha kwamba huyu pengine ni mtu ambaye ameathirika na tatizo lile la meno kubadilika rangi. Na tukizungumzia kuosha, huwa ni vipi yani?
Aya, kuosha kuna mbinu tunaita scaling and polishing. Hiyo ni kuosha kawaida, uko na ule uchafu tulizungumzia, hizo stains zinaletwa na maybe hiyo sigara, hiyo plaque, stains, umekunywa juice zako zimestain around, ama the tartar ile ambayo tulizungumzia ambayo iko hapa chini ambayo inakuja kwa muda inakuwa ngumu kama jiwe. Hiyo ni sasa huo uchafu ambao nimelist wote unaweza toka na uishe. Hii ndio nasema. Sasa fluorosis hatutaita kuosha sababu it's more ni kama kufanya filling lakini more technical. Kwanza unatumia, kuna kifaa tunatumia kukwaruza hiyo sehemu ambayo ina rangi ambayo huitaki, hiyo brown, hiyo hudhurungi. Kisha ikishakwaruzwa tunapaka sasa kama rangi. Kuna layers kadhaa, unaweza, kuna ambayo ni kama undercoat kabisa nyeupe, alafu unafuatiza juu na rangi ambayo ukiangalia complexion ya mgonjwa wako, unaona kutakuwa na tofauti kubwa ama it will look natural.
Hakutakuwa na tofauti kubwa.
Okay? So hiyo ndo solution ambayo anaweza pata ya kwanza.
Huu ni mtu wa fluorosis.
Ni mtu wa fluorosis. Kwa sababu hatuwezi reverse hiyo fluorosis.
Ikishashika ni hivyo.
Ikishika imeshika. Sasa sisi kazi yetu ni kuificha isionekane.
We.
So kama jino halina hiyo decay, kuoza nini, hata kama iko, wakati unafanya hiyo masking utaondoa hizo sehemu ambazo zimeoza, kisha ufanye ile filling uiunganishe pamoja na hiyo mask yako. Sasa jino litakaa natural, na hiyo ndio tumesema you have to maintain, unakuja inapolishiwa, sababu over time kama rangi kwa ukuta ama anywhere ita accrue uchafu ama itabambuka bambuka.
Okay.
Alafu solution ya pili sasa ni either sasa veneers ama zile crowns. So pia veneers na crowns sasa unachonga hilo jino around probably 1 millimeter ama 2 mm around of enamel hiyo inatolewa. Alafu hiyo unapimwa, inaenda inatengezwa kwenye lab, inakuja ni kama vile ni almost kama hiyo ya replacement. Nilikuwa na bridge hapa lakini itasaidia anyway. So inafunika Hizo brownness.
Ni kama sasa lile jino la dhahabu likija likivalishwa.
Basi hivyo hivyo.
Okay.
So utapewa ya rangi ambayo unataka.
Sawa sawa. Naarifiwa kuna Gladys kwenye laini ya simu, tuzungumze naye alafu tuwajibu yeye pamoja na Alfred. Hello Gladys. Hello.
Hello.
Yes, tukusaidie namna gani Gladys?
Sasa mtoto wangu alimea meno akiwa na 9 months. Sasa hizi meno zake za juu na za chini mbili, hizo sasa nne, zikakuwa na yellow. Kwa hiyo yellow sasa zikaanza kung'oka ng'oka, zinatoka hizo yellow sasa zinakaa kama mwenye amekula biscuit. Swali langu, hizo ziking'oka hizo zote sasa, ako sasa 2 years. Ziking'oka hizi zenye zinamea permanent, zitakuwa tena na huo yellowness?
Okay. Na ulikuwa unazingatia vizuri kumsafisha meno?
Sasa hiyo ya 9 months sasa unasafisha aje mtu hata hawezi fungua mdomo?
Ah, wanasafishwa hata mtoto wa siku moja pia unatia kitambaa vizuri kisafi.
Ai, najaribu
Basi bora kuna jino, safisha.
Ehe.
najaribu but afungui mdomo.
Haya, sasa we sikiliza vizuri, daktari atakueleza namna vile ambavyo unaweza kumsafisha, iwe ni huyo iwe ni mwingine atakayekuja baadaye pia, sawa?
Sawa, asante.
Haya, sawa.
So tuanze na Alfred.
Tuanze na huyu.
Aha.
Tuanze na huyu alafu tuende kwa Alfred.
Aya. Sasa kwanza kabisa sijaona exactly, lakini kama meno hiyo milk teeth inaanza kuchipuka chipuka, hapo kunaweza kuwa na shida during formation. So hizo tunasema ni developmental. So kuna kama hiyo yellowness utapata ikichipuka ni hiyo dentin sasa inaonekana. So utapata either enamel haikuform vizuri ama ni hiyo dentin. Now uzuri in most cases haita affect zile permanent. In most cases kama saizi atazingatia utapata milk teeth zinaweza mea hivyo, kisha permanent zitamea vizuri. In some cases kama ni kitu utapata ni genetic, because they are usually genetic problems, inaweza kuwa transferred also from your pediatric teeth to the permanent. Utapata ziko na the same problem. Okay? So the best also kwake ni afike pale kwa daktari tuone haswa shida ni gani, and then sasa we can advise from there. Sasa shida nyingine ni amesema hamuoshi, kwa sababu sasa hiyo inamaanisha inaweza kuwa bado hiyo yellowness ni uchafu, sababu saizi ni maziwa huyo mtoto ananyonya ama so utapata hiyo yellowness ni stains tu na hiyo layer ya plaque ambayo nimekuambia ni yellowish white kubwa sana imelalia hayo meno yake.
Ni mdogo.
So anafaa pia ajaribu aoshe. Actually saizi after hiyo simu achukue kitambaa, maji warm, kitambaa safi, alafu apanguze, hata maji ya chumvi apanguze hiyo meno, aone kama hiyo rangi itatoka. Isipotoka sasa ndio aende kwa daktari tuone kama ni shida ambayo ni ile developmental.
Utawaelezaje na kuwafunza vipi wale wazazi ambao wanadhani kwamba mtoto ni mdogo hafai kusafishwa meno? Kuna mwingine ana hajamea meno lakini ananyonya, unaona, na ndo pale pengine vijimeno vinaanza kumea. Wanastahili kutumia mfumo gani wa kusafisha kinywa ili kuhakikisha kwamba wanatunza meno ya watoto?
Ndo hicho kitambaa kisafi, maji ya moto, yani warm, vuguvugu ya chumvi.
Ya vuguvugu.
So unatia hapo ndani, unakausha, kisha unafanya ni kama una massage, especially kama hajamea jino, kama hajamea meno, na haswa kama ako karibu kuota meno, huwa wanakuwa na mwasho fulani. Watoto wao wanashinda wakijikuna kuna, ndio utapata wanaingiza viini, wanaanza kuendesha mambo kama hayo. Sasa ni wewe uchukue hicho kitambaa, wakati unamfuta unafanya ni kama una Una massage ndio pia ile ule mwasho upungue, apate nafuu. Pia ita avoid hizo shida zingine za kuendesha kuumwa na tumbo.
Na huyu ambaye amemea jino moja tu, wengine wanasema jino moja mswaki wa nini?
Hilo jino moja sasa si mswaki, ni hicho kitambaa tu, ni hicho kitambaa tu, lakini lazima usafishe. Hilo jino moja si liko hapo kwenye mfupa na ufizi, bado ilisiposafishwa bado utakuwa na shida zote zenye tumetaja leo. Bado ufizi unaweza fura, bado unaweza pata hiyo damu inatoka, bado tu as long as unakula uchafu utakwama pale na utapata shida fulani. So ajaribu as much as possible, as many times as possible kumpanguza na kusafisha.
Na kuna tatizo la ulimi. Kuna mmoja hapa wakati tulipozungumza kuhusiana na kutoa harufu mbaya akasema harufu mbaya inatoka kwenye ulimi ambao hausafishwi.
Ni ukweli, actually ni mojawapo ya sababu ambazo watu wana hiyo harufu mbaya mdomoni. Sasa nikisema unasafisha, unasugua meno vizuri, it also entails brushing the tongue. So besides kusugua meno, ulimi lazima usuguliwe.
Okay. Sawa sawa. Kuna message moja hapa naona imenipotea, lakini jamaa hapa alikuwa anasema ana miaka 60 na alipata ajali ambayo ilimpelekea kupoteza takriban meno yote. Alikuwa anauliza, je, mnaweza kureplace meno?
Miaka 60, yes. Meno tuna replace. Hata nina examples kadhaa hapa. Kuna either dentures ama bridge. Yes, good. Haya. So, meno iking'oka inaweza regeshwa, sio hiyo ingine artificial. Okay? So kwa mfano ukiangalia hii model niko nayo hapa, kuna vijichuma vidogo hapa, moja na ya pili. Hasa hapa kuna pengo. Huyu mgonjwa wetu huyu hana meno tatu. Okay? Sasa kuna hii ambayo inaitwa implant. Implant is one of the permanent, tunaita fixed replacement ya jino. Inadriliwa kwenye mfupa. So kama huyu vile hana hizi tatu, moja ikawekwa nyuma, nyingine mbele, alafu ile ya katikati ikaunganishwa pamoja na zile crowns ambazo zina replace. So ukiangalia upande wa chini, ukiangalia hapa chini, upande moja ni kama on either sides ni kama vikombe ama kofia. So kuna hapa ndani ndio ile glue ama simiti inawekwa, kunayo simiti ya meno. Alafu hii ni kama block, hapa chini hakuna shimo. So hii ndo ambayo ina replace hapa. Okay? So hapa tumediscuss modalities mbili za kureplace meno. Kuna hii bridge. Hii bridge yaweza tumika bila hizi implant. Kwa mfano huna jino, kati ya hizi tatu moja haiko, uko na ya mbele na ya nyuma. So tutatengeneza bridge na the same concept. Hii itachongwa, hii nayo ichongwe, alafu itengezwe hivi ikuje iwekwe.
Sasa ukishaivalisha hapo itakaa namna gani pengine?
Sasa kama huu upande ukiivalisha ni hivyo. So unahakikisha kwamba hapa kwenye ufizi inakaa kama vile the natural tooth. So ni ngumu sana hata kutell ya kwamba ati hakuna kuna replacement hapo.
Okay, kwa ufupi mnaweza kuweka meno bandia. Tumjibu Alfred haraka haraka.
Alfred meno inatingika na amesema kuna kufura. So kuna uwezekano wa vitu viwili. Kunaweza kuwa kulikuwa na shida ya ufizi, alafu ikakuja ika affect meno yenyewe. Tayari meno ikianza kukua loose inamaanisha shida imetoka kwa ufizi. Ama saa nyingine kama hakugongwa, labda kuna mahali pameoza, imeingia ndani, imeleta infection ndani ya jino, alafu kukakuwa na huo usaha kutoka ndani ikakuja juu kwenye ufizi. So hata yeye pia naweza muadvise aangaliwe tuone shida ni gani. Inaweza fanyiwa root canal. Some cases utafanya root canal na uoshe hiyo sehemu, Alafu ukishatoa ile infection, mfupa utarejea vizuri, ufizi utapona, alafu ishikilie tena meno vizuri. Lakini kama inatingika sana, saa nyingine utaambiwa tu ung'olewe kisha tufanye hiyo replacement.
Meno bandia. Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tutarudi na mengine mengi zaidi, na iwapo utakuwa una swali pia unaweza kutumia nambari hiyo ya simu ili uweze kuzungumza nasi. Daktari yuko hapa, tuchukue fursa hii kumuuliza chochote kile ambacho tunajua kinatusumbua kuambatana na matatizo ya meno. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke ulipo.